Ni shirikisho la elimu za juu Zanzibar ZAHILFE ambalo limetukutanisha hapa Maruhubi. Lengo ni mkutano mkuu wa Senate 2023 na inahusisha viongozi wakuu wa Senate ZAHILFE, vile vile viongozi wakuu wa serikali za wanafunzi hapa Zanzibar. Mgeni rasmi kwa siku ya leo ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud. Vile vile huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini katika shirikisho hili la elimu ya juu ZAHILFE. Lengo la mkutano huu ni kujadili changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta wanafunzi huko vyuoni na vile vile kujua ni namna gani watazitatua changamoto hizi. Mimi ni Sabra Salum Haris, hii ni Sajuki Online TV. Nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed. Tukusihi tu uwe nasi mwanzo hadi mwisho katika mkutano huu hapa Maruhubi.
Ndugu viongozi, moja ya jukumu lenu kama viongozi ni kuwatumikia mnaowaongoza, na katika kutekeleza jukumu hilo munao wajibu wa moja kwa moja wa kufahamu shida za jumla, lakini hata za mtu mmoja mmoja katika vyuo mnavyoongoza. Lakini ili kuweza kufikia vizuri kwenye azma hiyo, ni lazima muwe mnafanya mikutano katika vyuo vyenu inayoweza kukusanya maoni hayo na kuweka utaratibu wa kupokea taarifa hizo ili nanyi muweze kuzifikisha hapa. Kwa hiyo mkutano wetu huu wa leo, ni matumaini yangu kuwa utakuwa ni sehemu ya utatuzi wa zile changamoto za kweli za wanafunzi. Utakuwa ni sehemu ya kukusanyia maoni mbalimbali ambayo ZAHILFE nao watayachukua na kuyawasilisha kwenye mamlaka husika ili yaweze kupatiwa ufumbuzi kwa hatua ya pili. Na sisi kwa niaba ya bodi ya wadhamini ya ZAHILFE ni waahidi tu kwamba yale ambayo rais atakuwa amegonga mwamba, amefika mwisho wake, basi anawasiliana nasi na tunawasiliana na mamlaka husika na hatimaye tunapata ufumbuzi wa changamoto hizo. Kwa hiyo niwatoe hofu na kuahidi kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakutakuwa na changamoto ambayo itashinda moja kwa moja.
Matumaini baada ya mkutano huu ni kwenda kuyatekeleza yale ambayo mawaziri wa marais wa vyuo mbalimbali, makamu wa rais wameeleza hapa ndani, kwa sababu lengo la mkutano mkuu ni kukutanisha mawaziri wakuu pamoja na marais kujadili changamoto ambazo kwenye vyuo vyao wanakutana navyo, kwa sababu kwenye vyuo ni viongozi, lakini mwisho wa siku wanakuwa wanakumbana na shida mbalimbali, lakini kama ZAHILFE ni kama kiunganishio cha yale ambayo yanawafika kutuletea sisi, lakini si pia si watu wa mwisho, ni watu wa mwanzo pia. Kwa hiyo tukitoka katika mkutano mkuu tunapeleka juu zaidi kwa ajili ya kwenda kutekelezwa, kama shida ya mikopo, kama ni shida pengine chuo hakina maji, labda miundombinu mingine mingine, kwa tunakwenda kuwasemea juu zaidi ili kile chuo husika kipate yale mahitaji yake ya msingi kama ni wanafunzi vile vyuo.
Mkutano umeanza vyema, lakini pia katika mkutano wetu kulikuwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ZAHILFE ambaye ni mlezi wetu Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud, ambaye pia ni mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja. Lakini pia kwa tathmini nyingine ambayo ilikuwepo mpaka sasa hivi, tutakuja na maadhimio yetu kama shirikisho la vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu, ambalo una kongamano la kuhamasisha wanafunzi kupitia hilo jambo, na tunategemea kulifanya wiki za mbele hapo. Lakini hilo jambo lipo kwa sababu sisi ni wadau wa elimu ambayo Wizara ya Elimu pia inatusimamia kwenye shirikisho la vyuo vikuu. Kwa hiyo lipo kongamano ambalo litahamasisha wanafunzi na hilo jambo kukamilika.
Namshukuru mgeni rasmi kwa kuja, kwa kutuwaizi na kutupa maneno tukiwa kama ni wasomi wapi tunaelekea katika nchi yetu. Lakini kubwa amezungumzia swala la kuondosha makundi katika miongoni mwa sisi viongozi au viongozi. Hili swala tumelichukua kama ni viongozi na kama ni maraisi, tutaliondoa na halipo kiasi kubwa, lakini tumepewa na tutalichukua, tutalifanya. Lakini pia tumepokea sisi kama ni wasomi kuyazungumza yale yote ambayo yanaendelea katika nchi hii. Wasomi tuna nafasi kubwa ya kuyazungumza yale yote yanayoendelea serikali, sababu wao wanatuangalia sisi na sisi tunalibeba moja kwa moja tukiwa ni kama marais, na kupitia mkutano huu tutatoka na kauli moja ya kuyasemea yale yote ambayo yapo, hususan kama ni wasomi.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, kama ulivyomsikia mgeni rasmi wa mkutano huu na vile vile wadau ambao wameshiriki katika mkutano huu wa Senate kwa siku ya leo, imani yetu ni kuwa changamoto ambazo zinawakabili wanafunzi huko vyuoni zinaenda kutatuliwa kupitia viongozi hawa wa ZAHILFE, vile vile viongozi wakuu wa serikali za wanafunzi vyuoni. Hii ni Sajuki Online TV. Mimi ni Sabda Salum Haris, nyuma ya kamera Musdalfat Ahmed. Kwa siku ya leo hatuna la ziada, tukutakie siku njema. Kwa heri.